Watu wasiopungua 9 wamekufa. Hii ni baada ya vifaa vya mawasiliano almaarufu pagers kulipuka huko Beirut na maeneo mengine. Hezbollah imesema wapiganaji wake wawili wameuawa katika mkasa huo ulioikumba pia Syria. Waziri wa Afya wa Lebanon, Firas Fabian, amethibitisha idadi hiyo ya vifo ambavyo miongoni mwake ni msichana. Amesema watu wasiopungua 2750 wamejeruhiwa na zaidi ya 200 wana hali mbaya kwenye maeneo mbalimbali nchini Lebanon na hasa yanayodhibitiwa na kundi la wanamgambo la Hezbollah. Kundi la wanamgambo wa Hezbollah limesema wapiganaji wake wawili pia wameuawa kwenye mkasa huo na wengine wamejeruhiwa nchini Syria ambako pia kumeripotiwa mkasa kama huo, limesema shirika la haki za binadamu la Uingereza lenye makao yake nchini Syria.
وبتروح على الوقت وعلى النظام يا ماما، الشكر لله يا ماما.
Limesema watu 14 ambao uraia wao haujulikani wamejeruhiwa mjini Damascus na kwenye maeneo mengine baada ya vifaa hivyo vya mawasiliano vinavyotumiwa na Hezbollah kulipuka. Chanzo kilicho karibu na Hezbollah kimesema wawakilishi wa ngazi za juu wa kundi hilo pia wamejeruhiwa. Kwenye taarifa yao, Hezbollah wameishtumu Israel kuhusika. Wizara ya mambo ya nje ya Lebanon imelaani kile ilichokieleza kama kitendo cha makusudi na cha hatari kinachofanywa na Israel cha kuusambaza mzozo. Israel bado haijasema chochote juu ya mkasa huo. Nikiripotia Mwanzo TV, mimi ni Kasimu Wanjiru.